Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani Medicounter, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu magonjwa tofauti tofauti, chanzo chake, dalili zake, lakini pia bila kusahau matibabu yake. Jina langu Dafoza Papa, pata nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
Medicounter, afya bora, ngao imara.
Nikwambie tu ya kuwa utunzaji mzuri wa vitambaa vya jikoni unaweza kusababisha wewe usipate maradhi yatokanayo na matumizi mabaya ya vitambaa vya jikoni moto. Baada ya kuzungumza hivi, na imani kabisa umepata picha halisi ya kitambaa chako cha jikoni namna gani ambavyo kinafanana. Sasa naye hapa Azizi Kaunara ambaye ni afisa utafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe ambayo iko Dar es Salaam atakuja kutufahamisha ni kwa namna gani basi tunatakiwa kuvitunza vitambaa hivi vya jikoni, lakini pia usafi upi unazingatiwa au unatakiwa kuzingatiwa katika utunzaji wa vitambaa hivi vya jikoni, lengo likiwa ni kuepusha kupata bakteria ambapo baadaye wanaweza kusababisha magonjwa.
Vifaa mbalimbali vimekuwa vikitumia jikoni kama vile sufuria, visu, vikombe, vijiko, pia kuna mbao zile za kukatia katia kama nyama, vitunguu, lakini pia vile vile kumekuwa na matumizi ya vitambaa. Vifaa hivi vimekuwa vikitumika katika maandalizi ya vyakula katika familia zetu, hii ikiwa ni familia mbalimbali, familia za mjini na pia vile vile familia za vijijini. Na hivi karibuni kumekuwa na matumizi na kumekuwa na ongezeko la matumizi ya vitambaa vya jikoni, na vitambaa hivi vimekuwa vikitumika kwa matumizi mbalimbali. Moja ilikuwa katika kufutia vifaa vinavyotumika jikoni, yaani vyombo mbalimbali kama sahani, vikombe, vijiko. Lakini pia vile vile vitambaa hivi vimekuwa vikitumika katika kufutia sehemu mbalimbali za jikoni kama vile meza za jikoni, masinki ya jikoni, lakini pia vile vile vimekuwa vikitumika katika kufutia mikono. Kwa hiyo jamii zimekuwa zikitumia vitambaa hivi katika maandalizi ya chakula, na specifically kabisa vitambaa hivi vimekuwa katika shughuli ya kufutia hivi vyombo mbalimbali au na mikono. Na jamii zetu zimekuwa zikitumia vitambaa tuseme vya aina mbili, au tunaweza kuvigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni vile vitambaa vyenye asili ya pamba, ambayo tunafahamu kwamba jamii nyingi vinatumia vitambaa vya asili ya pamba katika kufutia vyombo vyao au mikono au sehemu mbalimbali za jikoni. Lakini pia vile vile tuna hivi vyenye asili ya karatasi ambao wanaita kitchen tissue, ambao vinavyo vimeanza kutumika na kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi hasa nyakati za karibuni. Lakini niseme tu pia kuna faida kubwa za kutumia hivi vyenye asili ya karatasi, kwa sababu hivi vyenye asili ya pamba au nguo mara nyingi vinaweza, kama hutazingatia usafi, vinaweza kuleta mazalio ya bakteria mbalimbali. Kwa hiyo tunashauri sana kama inawezekana kutumia vitambaa hivi vyenye asili ya karatasi, lakini kama vile tunavyofahamu kwamba jamii nyingi na familia nyingi zinatumia hivi vitambaa vyenye asili ya vitambaa au pamba, hivyo inahitaji kufanya usafi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba hamna mazalia ya vijidudu au bakteria. Mwaka 2014 Bwana Charles pamoja na wenzake, hawa ni watafiti na wanasayansi, walifanya utafiti juu ya matumizi na usalama wa vitambaa ambavyo vinavyotumika jikoni. Na katika hilo walifanya utafiti wao katika majiji makubwa matano yaliyoko huko Marekani, na walikusanya vitambaa 85. Baada ya kukusanya vitambaa 85 waenda kufanyia utafiti wa kimaabara, na waligundua kuwa asilimia 25.6 ya vile vitambaa vinavyotumika jikoni vilikuwa na bakteria au vijidudu ambavyo ni hatari kwa afya ya binadamu. Na waligundua kwamba aina ya bakteria hawa wanaitwa ni E. coli. Lakini pia vile vile mwaka 2018 jopo la wanasayansi kutoka Chuo Kikuu cha Mauritius walifanya utafiti wa kuangalia matumizi na usalama wa vitambaa vinavyotumika kufutia jikoni. Na katika utafiti wao walikusanya vitambaa 100 kutoka katika familia mbalimbali vilivyotumika kwa muda wa mwezi mmoja. Na mara baada ya kufanya utafiti huo waligundua nini? Waligundua kwamba asilimia 49 ni karibia nusu ya vitambaa vile 100 ambavyo vilivyokusanywa vilionekana kwamba vina bakteria.
au wadudu ambao wanaweza kusababisha aidha kuleta sumu katika chakula au kuleta maambukizi ambayo yanaweza kuleta matatizo katika afya yetu ya binadamu. Na katika utafiti huu pia waligundua kwamba bakteria aina ya E. coli ndo alionekana kwa wingi na hasa katika vile vitambaa ambavyo vilikuwa vimetumika kwa zaidi ya matumizi ya aina moja. Yaani kitambaa kinaweza kutumiwa kufutia vyombo, kitambaa hicho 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 kinaweza kutumiwa katika kufutia mikono, kitambaa hicho hicho kinaweza kutumia pia katika kufutia maeneo mbalimbali ya jikoni ikiwemo meza pamoja na masinki. Kwa hiyo utafiti huu unaleta picha gani? Utafiti huu unaleta picha kwamba matumizi ya vitambaa hivi vya kufutia vyombo vinavyotumika jikoni, pamoja na kwamba ni muhimu hasa katika kuleta usafi wa vyombo, usafi wa jikoni, lakini pia usipozingatia usafi, usipozingatia kuvitunza vizuri, kuvifanyia usafi vizuri, unaweza kuleta ile kuzaliana kwa vijidudu mbalimbali au bakteria. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kwamba inabidi jamii, wanafamilia wazingatie usafi wa hivi vitambaa vya kufutia vyombo vinavyotumika jikoni. Usafi pia pamoja na kuvihifadhi, kuvifanyia usafi mara kwa mara na kuvihifadhi sehemu nzuri, safi na salama. Tuangalie basi ni mambo gani ambayo hayapasi kufanyika katika matumizi ya vitambaa vya jikoni. Yaani mambo gani ambayo kama mwanajamii, kama mwanafamilia hupasi kuvifanya katika yale matumizi ya vitambaa vya jikoni. Jambo la kwanza, usitumie kitambaa cha kufutia vyombo katika kukaushia mikono. Hakikisha kwamba hutumii kitambaa cha kufutia vyombo kukaushia mikono. Inasemekana kuwa asilimia kubwa ya bakteria ambao wanaingia jikoni wanatoka katika mikono yetu. Kwa hiyo mikono yetu ikiwa michafu, kuna hatari kubwa kwamba bakteria wale ukifutia kwa kutumia kitambaa cha kufutia vyombo utawatoa katika mikono yako na kuweka katika kile kitambaa cha kufutia vyombo. Kwa hiyo ili kuzuia kusambaa kwa bakteria kutoka kwenye mikono yako kwenda katika kitambaa cha kufuta vyombo, hakikisha una kitambaa cha kufutia vyombo maalum kwa ajili ya kufutia vyombo, lakini pia vile vile hakikisha una kitambaa maalum kwa ajili ya kufutia sinki la jikoni au meza ya jikoni, lakini pia vile vile hakikisha una kitambaa tofauti cha kufutia mikono yako. Na ili kusaidia wanajamii au wanafamilia katika familia yako kuvitambua hivi, basi hakikisha kwamba unavihifadhi katika sehemu tofauti tofauti, na kusaidia zaidi unaweza kuvichagua au kununua vitambaa vya rangi tofauti. Yaani kitambaa cha kufutia vyombo kiwe na rangi tofauti na kitambaa cha kufutia mkono kiwe tofauti na kitambaa cha kufutia sehemu mbalimbali za jikoni kama vile kwenye masinki. Hili ni muhimu kabisa ili kuondoa ile kusambaa kwa wale bakteria au vijidudu kutoka katika mikono kwenda katika vyombo vyako. Jambo la pili, usitumie vitambaa vya kufutia vyombo kufutia masinki. Natambua kwamba kuna baadhi ya wanafamilia ambao wamekuwa na tabia wanafutia vitambaa vile ambavyo wanatumia katika kufutia vyombo ndivyo hivyo hivyo wanatumia katika kufutia masinki ya jikoni. Kwa hiyo kitaalamu haishauriwi kutumia vitambaa hivi vya kufutia vyombo vyako ukafutia katika masinki. Tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya bakteria wako katika yale masinki, na hasa usipozingatia usafi wa masinki unaweza kusababisha cross contamination wa bakteria kutoka katika yale masinki yako kwenda katika vyombo vyako. Kwa hiyo hakikisha hutumii vitambaa ambavyo vya kufutia sinki lako ukavifutia vyombo vyako, uwe na vitambaa tofauti. Kiutaalamu tunashauri kwamba hakikisha unafanyia usafi kitambaa chako mara baada ya matumizi. Yaani kila mara baada ya matumizi hakikisha umekifanyia usafi kile kitambaa chako kwa kukifua, na kama inawezekana una vitambaa zaidi ya kimoja hakikisha unakibadilisha kila baada ya matumizi. Kwa hiyo kama umeweza kuosha vyombo vyako ukavifuta vizuri vyombo vyako kuondoa yale maji, hakikisha kile kitambaa unakifua vizuri au hakikisha unabadili kingine katika ili kuondoa ule kukaa kitambaa na ubichi ambao kinaweza kusababisha mazalia ya bakteria. Jambo lingine la muhimu katika kufanyia usafi wa hivi vitambaa, hakikisha kwamba hivi vitambaa vinafuliwa kwa maji ya sabuni, na tena ikiwezekana tunashauri utumie maji ya moto na sabuni katika kufua hivi vitambaa vyako. Hakikisha kila siku na kila mara baada ya kutumia Kitambaa chako kufutia vyombo, unavifua vile vitambaa vyako, na baada ya kuvifua vizuri, hakikisha unavianika vinapata joto la kutosha au jua la kutosha, vinakauka kabisa, ndipo unavyokwenda kuvitumia katika matumizi mengine. Jambo lingine la msingi, hakikisha pia katika uhifadhi wake unahifadhi sehemu salama, sehemu safi isiyokuwa na uchafu wala isiyokuwa na maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo yanapaswa kuzingatia. Kingine katika kuvifua, hakikisha kwamba uchanganyi na nguo nyingine. Na pengine labda una nguo chafu watu wamezoea kuvifua pamoja na vile vitambaa, hakikisha kwamba vile vinafuliwa tofauti. Na cha kusisitizia ni kwamba wakati wa kufua hivi vitambaa, hakikisha unavitenganisha kulingana na matumizi. Kwa hiyo kitambaa cha kufutia vyombo kisichanganye na kitambaa cha kufutia mikono wakati wa kufua. Kwa hiyo kitambaa cha kufutia vyombo kinafuliwa peke yake, kitambaa cha kufutia mikono kinafuliwa peke yake, lakini pia vile vile kitambaa cha kufutia masinki au meza za jikoni zinafuliwa peke yake. Usizichanganye hivi vitambaa na pia vile vile usichanganye na nguo nyingine chafu wakati wa kufua. Kama tulivyoangalia hapo mwanzo, kuna hatari kubwa ya kusambaza vidudu au bakteria katika jiko lako. Kwa hiyo tuangalie ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya kuhakikisha kwamba unazuia kusambaa vijidudu katika jiko lako. Tumekuwa na tabia ya watu ambao wanakuwa wanapika lakini wanaendelea na shughuli nyingine. Mtu anaenda chooni au mahali watu, akitoka kule anaingia jikoni kufanya usafi. Kwa hiyo kunakuwa na hatari ya kutoa wale bakteria wadudu kutoka katika maeneo mengine kwenda jikoni. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha unabadilisha vitambaa vyako vya kufuta vyombo mara kwa mara. Kama nilivyosema awali pia kwamba hakikisha vile vitambaa vyako unavifanyia usafi tu mara baada ya matumizi. Lakini pia vile vile jengea utaratibu wa kubadilisha vile vitambaa vyako. Usikae na kitambaa zaidi ya mwaka mzima. Na kama una uwezo, jaribu ndani ya miezi mitatu kununua kitambaa kingine kwa ajili ya kufutia vyombo vyako. Kile kikuukuu unakitupa, unanunua kitambaa kingine. Hii itaondoa ile hali ambayo inaweza kusababisha kuzaliana kwa bakteria katika kitambaa kimekaa kwa muda mrefu kwa matumizi ya jikoni. Kwa hiyo hakikisha kwamba unabadilisha mara kwa mara vitambaa vyako vya kufutia vyombo. Jambo la pili, tumia vitambaa mbadala. Tumia vitambaa ambavyo ni mbadala, vitumia mbadala wa vitambaa hivi vya nguo au vya pamba. Kama nilivyozungumza awali, kuna aina hizi mbili, hivi vyenye asili ya karatasi, na hivi ni vizuri kwa sababu hivi havina ile kuleta uwezekano wa bakteria kuzaliana, kwa sababu hiki mara nyingi hutupwa tu mara baada ya matumizi. Tunatambua kwamba kuna jamii ambazo tayari wameshatumia hizi aina ya vifutio ambavyo vina asili ya karatasi kama vile tunavyoziita kitchen tissue. Tunashauri sana pia uweze kutumia hivyo kama una uwezo wa kutumia hizi zenye asili ya karatasi. Lakini kama unapendelea kutumia vyenye asili ya nguo au pamba, basi hakikisha unavifanyia usafi mara kwa mara. Lakini jambo lingine, hakikisha unafanya usafi wa jiko lako mara tu baada ya kumaliza kupika. Kwa kila baada ya kumaliza kupika, hakikisha unafanya usafi wa jiko lako. Kwenye masinki kule ni muhimu sana kufanyia usafi. Meza unazotumia ni muhimu kufanyia usafi. Sufuria ambazo unazotumia usiziache kwa muda mrefu kuleta mazalio ya bakteria. Hakikisha tu mara baada ya kupika unafanyia usafi. Unajua kuna baadhi ya watu wanaweza akapika akaacha, baada ya siku mbili anakuja kufanyia usafi wa jiko lako. Kwa hiyo hakikisha tu unajijengea utaratibu kwamba mara baada ya kupika unafanya usafi wa jiko lako. Jambo lingine, ili kuzuia mazalio ya bakteria, hakikisha katika vile vifaa ambavyo unatumia kukatia katia nyanya, mboga au nyama, hasa tunatumia zile mbao, hakikisha unakuwa na za aina mbili, moja kwa ajili ya kukatia katia vyakula ambavyo ni vibichi, lakini nyingine kwa ajili ya kukatia katia vyakula ambavyo tayari vimeshapikwa. Tunatambua kwamba kwenye vyakula vibichi huenda unaweza kuwa na mazalio ya bakteria. Kwa hiyo ili kuondoa uwezekano wa bakteria kutoka katika vile vyakula vibichi kwenda kwa vile tayari ambavyo vimeshapikwa, kwa hiyo tunashauri kuwa uwe na hizi mbao za aina mbili kwa ajili ya vyakula ambavyo ni vibichi na kwa ajili ya vyakula ambavyo tayari vimekwisha kupikwa. Na hii hasa ni kuhakikisha kwamba hamna ile cross contamination ya bakteria kutoka katika vyakula ambavyo vimepikwa na ambavyo havijapikwa. Na vile vile hizi mbao zako hakikisha unazifanyia usafi mara kwa mara. Mara baada tu ya matumizi yako hayo, ukatakata labda nyanya yako, ukatakata labda nyama, hakikisha unavifanyia usafi. Jambo la mwisho ambalo la muhimu, hakikisha yale masinki yako, hasa masinki Yanayotumika jikoni unayafanyia usafi, kama tulivyoona hapo awali kwamba utafiti nyingi zinaonyesha kwamba masinki ya jikoni huwa yana mazalia makubwa ya bakteria. Kwa hiyo jambo la msingi, hakikisha kwamba unafanya usafi katika yale masinki yako ya jikoni. Jijengee utaratibu wa kufanya mara kwa mara, hasa mara baada ya matumizi ya kupika, huwa unafanya usafi katika yale masinki yako ya jikoni. Kwa hiyo hii litaondoa uwezekano wa mazalia ya bakteria na kufanya chakula chako ambacho unakitumia kuwa safi na salama. Mwisho nitoe tu ushauri kwa wanajamii wa Tanzania wenzangu kwamba ni muhimu kuzingatia usafi wa jiko. Kama usemi unavyosema kwamba nyumba ni jiko, lakini na mimi pia leo nasema kwamba nyumba ni jiko na choo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na usafi wa jiko lako. Tengeneza utaratibu wa kusafisha ile jiko lako mara tu baada ya mapishi, mara tu baada ya kupika, mara tu baada ya kuosha vile vyombo vyako, na hii kuhakikisha kwamba jikoni kwako kule hakuna mazalia ya vijidudu. Kwa sababu kukiwa mazalia ya vijidudu, hii ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa chakula kile ambacho unachokula, kwa sababu hii inapelekea kwamba kukiwa na vijidudu vile hasa bakteria wanaweza kusababisha sumu kwenye kile chakula ambacho unachokula na hivyo kuhatarisha afya yako na uhai wako. Kwa hiyo jambo la msingi nisisitize tu kwa wanajamii, usafi wa jiko ni muhimu sana. Tengeneza utaratibu wa kufanya usafi wa jiko mara kwa mara, na tena ikiwezekana kila siku mara baada ya mapishi au mara baada ya kuandaa chakula chako.
Kwa leo tutazungumzia kuhusu hii inaitwa JIVA, ni Laboratory Information System. Tunaitumia hapa Muhimbili, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo nikishafika hapa naingia kwenye JIVA, naingia kwenye sample acceptance. Kifika nachukua hii scanner kutokana na hii barcode hapa na iscan hapa. Kisha scan nikishalia hapo naichukua naitiki hapa kwenye urine analysis sample ya umeshaijaza. Tukishafika hapa, hii sample inaenda kufanyiwa sehemu kuu tatu hichi kipimo. Sehemu ya kwanza tunaiangalia, kwa Kiingereza tunaita microscopic observation. Tunaangalia sample, unaionaje rangi yake. Kwa kama wengine unaona hii inaweza kusema ni clear yellow, ni ya njano. Kuna zingine zinaweza kaja nyekundu, tunasema blood stain, ina damu. Sawa? Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, ni unaangalia kwa macho. Ukishaangalia kwa macho, tutaenda tutaidocument kule baadaye. Sehemu ya pili tunaita tunatumia mashine inaitwa Euroxon, ni hii hapa. Hii inafanya inaitwa ni njia ya biokemia, inaitwa biochemical test, biochemia. Kwa hiyo tukishafika hapa tunachukua sampuli yetu hapa na tunatumia hizi zinaitwa Meditest. Hii mashine inakuja na hivi vitu kabisa pamoja navyo. Nia na dhumuni la kufanya hivi, tunaangalia kuna vitu vinaitwa parameters.
ambapo katika hii tunaangalia pH katika mkojo. Tunaingiza namba ya huyo mgonjwa kwenye hichi kimashine hapa. Ile namba yetu ni 261 ambayo tuliandika kwenye kitabu kule mwanzo kama nakumbuka. Halafu ID namba yake ya kwenye barcode tunaiandika hapa. Tukimaliza tunaiweka hii vizuri hapa, halafu tunairuhusu hii mashine kwa kubonyeza OK ili hii izame. Umeona hapa inaenda sasa, inaenda kusoma kule, ina scan, halafu itatupa majibu. Hayo majibu tunaita biochemical test au test za biokemikali. Kuna njia ya tatu inaitwa microscopic observation. Kwa njia ya microscopic itatubidi tu centrifuge hii sample. Kuna hii mashine hapa inaitwa centrifuge machine. Tunachukua tube, hatuwezi tukaiweka yote humu, hapana. Itabidi tuchukue tube hapa, tunaiandika namba anguka. Baada ya dakika 3, ndani ya dakika 3 itamaliza, tutaifungua, tutaenda kuisoma katika darubini yetu kuangalia huyu mgonjwa anasumbuliwa na nini hasa. Nafungua mashine yetu hapa. Sampuli yetu ni hii hapa 261 niliandika namba. Sasa hii sampuli tukishaimaliza kucentrifuge tunamwaga, na mwaga hapa, zinabaki hizi sediments zilizoko chini humu ndio zinatusaidia sisi kuangalia kama kuna mdudu kwa kutumia hii, kama kuna kichocho, mdudu wa kichocho anaitwa Schistosoma haematobium, ama kuna Trichomonas vaginalis kwa kutumia hii hapa, hizi sediments, au UTI kwa kutumia sediments. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunaenda kwenye darubini. Sasa tukishamaliza kucentrifuge, tumemwaga ile mkojo wa juu, tunabaki na zile chembe chembe ndogo za humu kwenye huu mkojo. Tunachofanya, tunachukua glass slide, ni hii hapa, inaitwa slide, ni kiganili cha glasi. Tunaiandika namba, sababu saa nyingine zinaweza zikaja nyingi ili sije kuzitofautisha, ili rahisi kutofautisha. 261. Tukimaliza hapa tunachukua ile sediment zetu tunaimimina hapa, na tunaiweka kwenye nini? Kwenye darubini yetu. Nitaangalia, nitawasha darubini yangu hapa.
Hii hapa inaonyesha iko vizuri tu.
Medicounter, afya bora, ngao imara.
Kwa kuzingatia yale yote ambayo amezungumza mtaalamu wetu wa leo, ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha, na wewe pia utakwenda kuwa balozi wa mtu mwingine namna gani ya kutunza vitambaa vya jikoni, ili mwisho wa siku tusije tukapata bakteria ambao baadaye watatuletea maradhi. Jina langu ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.